Hapa sihitaji kuoa tena.
Laiti ungekuwa na ule upendo wa kweli usingenifanyia hicho kitendo.
No, mami.
Kila siku naongea hunisikilizi.
Kama sikujua yote kama yeye atatokea.
Alikuwepo hapa nani huyo?
Unataka kujua kama nani?
Kwa hiyo ulikwenda kutafuta nini kwake?
Ndio unaleta watu wengine kwamba mimi sio mwanaume.
Ya moyoni mengi nashuhudia, mapicha picha mengi nayaona, moyo.
Hamisi, mpaka sasa hivi una mpango gani?
Kuhusu nini?
Umesahau?
Ndio nikumbushe sasa.
Inaonekana uko serious, si ndio?
Ah, sio kwamba siko serious. Jaribu tu kunikumbusha.
Lile jambo ambalo nilikwambia kwamba kakaangu anataka kuniozesha pasipo mimi kupenda.
Unajua shemeji, huyu rafiki yako yani nashindwa kumuelewa.
Kwa nini shemeji?
Na nashindwa kumuelewa kwa sababu ya mjomba wake. Umeona? Mjomba wake kanifunga jela. Umeona? Sasa mimi nashindwa kuvumilia kukaa na huyu. Sasa mjomba wake anaweza akaja kuchukua uamuzi mwingine. Anaweza akaja hata akaagiza watu waje wanivamie hapa. Sasa nimeshindwa kuvumilia mimi.
Amna, usiseme hivyo. Kwa sababu mimi nimeshaongea nao kule nyumbani, mjomba wangu mwenyewe nimeshawaita na shangazi zangu wote wameshakuja. Ndio maana tumeshakaa kikao. Usiwaze, hawawezi wakafanya hivyo. Kwa sababu mimi nimeshamaliza kuongea nao. Hawawezi wakufanyia tena kurudisha wala gerezani wala kuja kuvamia. Na usio na wasiwasi saa hiyo ndo kabisa wasiwasi.
Ila shemeji, hakukushauri tu. Kama ameshaongea naye, wewe msamehe tu, mambo yataenda sawa. Kumbuka sasa hivi una mtoto huyu. Unavyomwambia huwezi, msamehe tu yaishe. Mambo yataenda sawa na mtaishi vizuri.
Shida ni mjomba wake, mimi nashindwa kumuelewa yeye.
Sasa kama yeye amesema mjomba wake wameongea naye, mambo atakaa sawa shemeji, msamehe tu.
Mimi nimeshaongea nao, nasema tu yeye ana wasiwasi tu, anadhania eti anaweza karudishwa gerezani.
Yaani inaonekana kabisa uko serious. Uko umesahau.
Ngoja kwanza. Ina maana hiki kitu kiko serious kiasi hicho?
Ndiyo. Na muda sio mrefu mambo yatakuwa sivyo kabisa. Na mimi nikwambia sioni kabisa unachokifanya. Ukazani kwa nini sasa?
No, Agnes. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuhakikishia. Nakuhakikishia. Niamini mimi, nakuhakikishia. Si muda mrefu na mimi pia nitazungumza na babangu. Nitamwambia alifanyie mchakato basi angalau kama nikuja pale nyumbani ni barua iletwe, vyovyote basi ifanyike. Lakini mimi niamini hakuna kitakachoharibika hapo.
Kwa Hamisi ulikuja ongea na baba mpaka sasa hivi. Serious?
No, ni ubize, ni ubize tu.
Asa jamani, hata kama ni ubize, unanipenda kweli afu just imagine unakaa na jambo na unifanyie kazi.
No. No, acha kuwaza hivyo, acha kuwaza hivyo. Usiniwazie kwa mabaya sawa. Ni ubize tu wa babangu. Sasa ningezungumza naye vipi sasa? Akiwa busy.
Kwani nakosa hata muda dakika 5 naongea.
Alitoka, labda nikwambie ukweli, alisafiri. Na sehemu ambayo alikuwa ameenda hata mawasiliano yalikuwa ni shida. Yaani ilikuwa ni shida shida kweli yani. So hata hizi siku za hapa kati tulikuwa tuonani, ilikuwa kwa sababu mimi nilikuwa kibandani. Alikuwa amesafiri yeye. So leo anakuja. Nitazungumza naye then atalifanyia kazi sasa kwa wakati wake, ila mimi nakuahidi kila kitu kitakaa sawa, hakuna baya ambalo litatokea. Niamini. Usiwe hivyo. Nakupenda. Nielewe please. Nielewe sawa. Mimi nitalifanyia kazi.
Kama utafurahia nikiolewa huko.
Oh, usiongee sana.
Basi naomba ufanye kwa haraka sana kama unanipenda.
Niamini.
Sawa.
Asante kwa kunielewa.
Sasa shehe, nitajaribu kulifuatilia hilo swala, nitajaribu kulifikiria. Ila bado na wasiwasi sana yani.
Shemeji, ni kweli lazima uwe na wasiwasi, maana umetokea sehemu mbali sana. Umefungwa, umekaa jela kule. Ila mimi nachoomba mkae tu kwa nyinyi. Mpendane. Mambo tu atakaa sawa. Ila shemeji, mimi nataka niondoke.
Ah, sawa tu.
Nina shida.
Unaondoka sasa hivi? Ungesubiri tukaibisha kwanza.
Hapana.
Tuonana.
Fika salama sasa shemu.
Haya, karibu tena tupo.
Haya.
Haya. Poa. Takaa sawa tu, usijali.
Basi kaniwekee maji ya kuoga bafuni.
Poa, mshike sasa mtoto ni kakuwekee maji.
Tu.
Moyoni unaishi, sitosahau kwa wema wako ulonipatia, ikawa kama ndoto ndoto, kumbe ni changa.
Hello. Hi baby. Niko tu nimekaa hapa nimekumisi, nikaona nikupigie mpenzi wangu. Uko wapi? Nakupenda sana. Usihofu juu ya hilo. Niamini nakupenda kweli kabisa. Unatoka saa ngapi? Ah, poa. Ngoja mimi nijiandae. Kwani unatoka saa ngapi kazini?
Gurudumu la mapenzi tulisukuma tukiwa nawe, yeah, nawe. Hey, yeah. Hey, hey, hey. Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama, hiyo yote ni milima. Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama, hiyo yote ni milima. Usikatishwe wala usiumbishwe, jua kesho utashinda katika kila jambo.
Kaka, je, Ayubu,
Kwani nyinyi wakina nani mbona mnashindwa kuelewa?
tulia tulia ndugu yangu, tulia tulia. Shida nini kwanza ndugu yangu?
Una sigara tena? Si.
Mbona sigara? Hebu kwanza leta hii kwanza, leta hii.
Mbona mnafanya vitu vya ajabu blaza?
Hebu chukua sigara. Hebu Ayubu simama.
Wewe nani wewe? Wewe nani?
Sasa wewe nani Ayubu? Si.
Shida nini kwanza kaka?
Simama.
Shida nini?
Emiliana blaza.
Emiliana kafanyeje tena?
Ameacha tu blaza.
Sasa Emiliana kafanyaje ndio tueleze?
Blaza.
Hebu kwanza kaa vizuri kwanza, kaa vizuri kwanza, kaa vizuri.
Simama. Simama.
Sasa utuelezee Emiliana kafanyeje?
Blaza.
Ayubu ongea.
Wewe sikia tu blaza, kwa wenzako usikupate. Mimi Emiliana mimi nilikuwa nampenda blaza.
Hebu njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku.
Angalia sasa sio kaanguka. Ayubu. Tokea lini umeanza kutumia vitu vya namna hii wewe?
Kafanyeje Emiliana?
Emiliana blaza, Emiliana.
Simama kwanza vizuri sasa.
Blaza. Hawezi amini alinifanyia blaza mimi.
Inaduma moyo mimi blaza. Emiliana blaza aliniambia
Ah. Poa, ngoja nijiandae na mimi. Utanikuta.
Endelea ulichokuwa unaongea.
Nilikuwa naongea.
Wewe endelea kuongea, mimi sijasikia ulichokuwa unaongea.
Kwa hiyo kama umesikia.
Hivi wewe unanichukuliaje kwanza? Yaani kwa mfano.
Nakuchukuliaje? Hivyo ulivyo ndo nakuchukulia.
Yaani naongea, nataka kujua ulikuwa unaongea na nani?
Ukijua ili wewe.
Leo ndo akunijibu hivyo nini?
Unataka nikujibu?
Kwa hiyo unataka kusema unaongea na nani?
Unataka niseme nikusaidie nini?
Basi. Unaona siku nyingi umenisahau. Nataka simu kwanza nijue unaongea na nani. Sasa
Hivi unataka nini? Unataka nini?
unataka nini mimi?
Wewe.
Nataka hiyo simu. Oh, nataka hiyo simu basi nigee.
Nasema sikupi.
Mimi nataka kujua uko unaongea na nani.
Hivi wewe kipindi kile umenifanyia cha kunifanyia.
Kwa hiyo umeona unilipizie kwa vitu vya kipuuzi hivyo.
Mimi sikulipizii.
Wewe ulinisamini, nikuomba msamaha ukanisamini.
Kitu kikubwa namna ile unaweza ukasahau.
Kwani ulinisamee sasa kama ulikuwa unahitaji kunisamee?
Sitaki maneno mengi. Eric, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Basi nini sasa? Nikuachana nini?
Nitakumwagia maji.
Maji kitu gani bana?
Nitakumwagia maji. Haya, ondoka.
Maji kitu gani?
Hivyo elewi.
Ishi kudadadeki.
Ondoka.
Hivi kweli? Wewe unanimwagia maji?
Nimesema ondoke.
I see.
Au unataka nichukue tena mengine?
Kudadadeki. Sikia sasa. Haina noma.
Unataka nichukue mengine?
Haina noma. Haina noma. Fresh. Unaelewa? Fresh. Neat.
Ile nyumba ile nyumba ile nyumba ile.
Najua.
Niuze alafu yaani ndo tukaonana nyumba nyingine wapi sema mjini kule. Lakini brother, cha kushangaza. Cha kushangaza brother, nimempa ile hela.
Ndio.
Mimi akanikimbia.
Sawa.
Najua.
Lakini kama unakumbuka vizuri, si siku nyingi sana niliwahi kukuelezea juu ya huyo huyo Emiliana, lakini wewe ulijibu vibaya vibaya hivi. Nikakuacha. Umeona sasa matokeo yake?
Brother.
Pole sana.
Kaka, nilimwelekeza huyu. Niliwaona yani alivyokuwa Nikamwelekeza hakufai huyo, hamwendani.
Mazingira yake.
Brother.
Sawa.
Lakini hakuelewa.
Sasa Bwana Ayubu, mimi nataka nikushauri kitu kimoja ndugu yangu.
Unajua?
Sasa
Mali, nyumba na vitu vingine ndio vinakufanya unakuwa kwenye hali kama namna hii.
Sasa wewe huwezi ukaelewa. Wewe huwezi ukaelewa brother, kichwa nikuta kule kwa yule mwanamke.
Naelewa, lakini pombe na sigara haviwezi vikarudisha nyumba yako.
Sasa huyu bwana kuwa peke yake haiwezekani.
Na.
Sasa cha kufanya, huu mguu huu unageuka hivi, tunaenda naye nyumbani.
Inakuwa sio vizuri.
Au unaonaje?
Tuende nyumba. Tuende ni sawa.
Sasa kaka wewe tunaenda hivi.
Maana
Sisi tunaenda hivi, tunaenda nyumbani.
twende nyumbani. Kwa hali yako hiyo unaweza ukafanya maamuzi yoyote ambayo sio mazuri. Sawa, msongo wa mawazo sio mzuri.
Wewe twende nyumbani.
Hebu mshikilie upande.
Nyumbani kwingi.
Mama ni vunja vunja. Mbona mnanipeleka peleka?
Mpaka kugeuka unashindwa.
Twende.
Wewe twende wewe.
Twende. Kwa hiyo sasa na utulia, naweza tukakunasa hata makofi ngali ndugu yetu.
Twende wewe. Wewe twende.
Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama, hiyo yote ni milima. No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe.